92 verse 12.
Zaburi ya 92 mstari wa 12, Biblia inasema hivi: mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwelezi wa Lebanoni.
Let's pray. Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we give you the praise and the glory.
tunakupa sifa na utukufu.
We have none in heaven but thee.
Hatuna mwingine katika mbingu zaidi yako.
You are God.
Wewe ni Mungu.
You are the Alpha, the Omega, the beginning and the end.
Wewe ni Alpha na Omega. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho.
I pray for the spirit of understanding.
Naomba kwa ajili ya roho ya hekima na ufahamu.
Devil, I rebuke you
Shetani, ninakukemea.
out from this place.
Toka katika eneo hili katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
I want to speak on the subject,
Nataka kuzungumza katika somo
the righteous will flourish. Wenye haki.
mwenye haki atastawi.
Wote tuseme wenye haki
Mwenye haki atastawi.
kwa nguvu, munitie moyo. Wenye haki. Praise God. Tena,
Mwenye haki atastawi.
there is a revelation
Kuna ufunuo katika mstari huu.
on this chapter. People who are righteous have been lifted up.
Mtu ambaye ni mwenye haki ameinuliwa juu
Despite the storms and the trials and the temptations.
kukabiliana na kushinda kila aina ya majaribu mazito na mawimbi.
People like Daniel, Jesus, Joseph have been lifted up.
Watu kama Danieli, Yesu na Elia na watu wengine wamekuwa wameinuliwa juu.
The righteous will flourish.
Mwenye haki atastawi.
Hey. The righteous will grow tall.
Mtu mwenye haki atakuwa na kwenda juu zaidi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If you look at this chapter we have read,
Kama ukiangalia vizuri katika sura tuliyoisoma,
why did David write, include these verses?
kwa nini Daudi aliandika huu mstari?
When I came across this chapter,
Nilipokuwa napitia katika mstari huu,
the righteous will flourish like a palm tree.
mwenye haki atastawi kama mtende.
Just imagine it.
Jaribu kufikiri.
Just imagine it ends there.
Jaribu kufikiria, ufikirie tu hapo.
Oh my God. The righteous will grow, the righteous will flourish like a palm tree.
Mwenye haki atastawi kama mtende.
What is David talking about?
Hapa Daudi alikuwa anazungumzia nini?
This tree is found in Lebanon.
Huu mti unapatikana katika mji mmoja huko unaoitwa Lebanon.
Listen, church.
Sikiliza kanisa.
This tree is in Lebanon.
Huu mti unapatikana Lebanon.
It is called a palm tree.
Unaitwa mti wa mtende.
I did the research.
Nilifanya utafiti.
This tree, when it is growing,
Mti huu unapokuwa unakuwa,
when it reaches at this stage,
unapofika katika kimo hiki,
even the roots, they grow deeper, same size.
hata mizizi yake inakuwa inashuka sawasawa na unavyopanda juu.
When it reaches at 15 meters,
Ikiendelea kupanda ule mti ukifika hata mita zaidi ya 9,
even the roots grow deeper.
na mizizi yake inashuka kwenda chini kwa kimo kile kile.
Listen, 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 listen.
Sikiliza kanisa, sikiliza.
The righteous, they will flourish like a palm tree.
Mwenye haki atastawi kama mtende.
When it reaches at 197 feet,
Hata kama mwenye haki anapopanda kwenda juu mpaka kilomita hizo nyingi alizozitaja,
the roots grow deeper, deeper down the soil.
na mizizi yake inarefuka hivyo hivyo kwenda chini.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
When the rains come,
Wakati mvua inapokuja
when the wind blows,
na upepo ukaja ukapuliza kwa nguvu,
when the wind blows from north,
wakati upepo unapuliza kutoka kusini au kaskazini,
listen, David talked about the palm tree.
Daudi hapa alizungumzia mtende.
He did not talk about the mango tree.
Hakuzungumzia mwembe.
He's not talk about banana tree.
Hakuzungumzia mgomba wa ndizi.
He's not to talk about eucalyptus tree.
Hakuzungumzia mti lolote la hovyo hovyo hapo nje.
Hallelujah.
Hallelujah.
But he talked about palm tree.
Alizungumzia mtende.
When the wind comes from north,
Upepo unapokuja kutoka kaskazini,
all the trees will fall down.
Miti mingine yote itadondoka titi titi titi.
But this tree, it will just bend like this.
huu mtende huu, Wenyewe utatikisika, utalala.
It will just bend like this.
Utasukumwa, utalala.
When the wind stops,
na wakati umesukumwa sana,
it comes to its position.
Unarudi kwenye nafasi yake.
When the wind comes from east,
Huu wakati upepo unatoka mashariki, Unaweza ukayumba kwenda kushoto.
it bends like this. Then it comes to its position.
Ukitoka upande wa lakini atarudi mahali pake.
When the wind comes from south,
Wakati upepo unatoka kusini, Unaweza ukasukumwa kuelekea huku, lakini utarudi kwenye nafasi yake.
it bends like this. Then it comes to its position. Hallelujah.
Hallelujah.
I come to tell you this afternoon.
Nimekuja kuongea na mtu mmoja hapa.
You are supposed to be like a palm tree.
Wewe unatakiwa kuwa kama mtende.
When problems come,
Wakati matatizo yanapokuja, yatakusukuma kweli, utabend, lakini utarudi kwenye nafasi yako.
just bend like this. Then you come to your position. When people are talking about you, just bend like this.
Watu wanapozungumza habari zako, wewe unaweza ukajikuta umepinda kwa kusema, lakini utarudi kwenye nafasi yako.
And come to your position. When people are gossiping about you, just bend like this.
Watu wanapozungumza kuhusu wewe, unaweza ukajikuta unaenda upande, lakini utarudi kwenye nafasi yako.
And come to your position. Be a palm tree.
Wewe ni mtende.
Be a palm tree.
Uwe mtende.
You are a palm tree.
Wewe fanyika mtende.
Church, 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 listen.
Kanisa, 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 nisikie.
Nataka msimame, msimame, msimame.
Simama, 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 simama.
Nataka msimame.
Simama, simama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Fanya hivi.
Fanya hivi.
Fanya hivi.
Fanya hivi.
Look at your friend.
Angalia kwa rafiki yako.
When you talk about me,
Unapozungumza na mimi,
I will just bend like this.
unaweza ukanisema nikajikuta nimebend.
Wote, wote, wote.
Lakini fanya kama unasukumwa.
Fanya hivi. When you talk about me,
Fanya kama hivi. Unapozungumza juu yangu,
sema,
mwambie rafiki yako, unapozungumza juu yangu,
I will just bend.
Sawa, utanisukuma nitajikuta nimeinama.
I won't stop coming to church.
Lakini sitaacha kuja kanisani.
I will just bend.
Nitajaribu kukusikiliza.
Then I will come like this.
Lakini nitarudi kwenye kusimama kwangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
If, hey.
Ikiwa,
If I am in a problem,
mimi nikiwa kwenye matatizo,
elders don't come to visit me,
na wewe kwamba hujaja kuniona kwenye matatizo yangu, Mimi nitasikitika sawa, lakini nitarudi kwenye nafasi yangu.
I will just bend like this. Then I will come to my position. Hallelujah.
Hallelujah.
You are not bending. You are not bending. You are not bending.
Sijawaona mkisukumwa na matatizo.
Hallelujah.
Sijaona ukisukumwa na matatizo ukafanya hivyo.
Hallelujah. Sema, I am a palm tree.
Mimi ni mtende, sema.
I am a palm tree.
Sema mimi ni mtende.
If elders don't visit me,
Kama wazee wa kanisa hawatanitembelea, sema kama wazee wa kanisa hawatanitembelea,
I will just bend.
Sawa, nitajisikia vibaya, nitainama.
I won't stop coming to church.
Sitaacha kuja kanisani.
I know whom I've followed to church.
Najua ninayemfuata kanisani
Is Jesus.
Ninayemfuata ni Yesu.
Then I will come to my position.
Nitarudi kwenye nafasi yangu.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
No food at home. No food at home.
Nyumbani hakuna chakula.
I will bend.
Sawa, itanisikitisha. Haubendi sasa, anazungumza mchungaji.
Nitarudia tena. Hivi chechi, hivi mko na moto kweli? Mnanisikia? Nione huyu ananiangalia sana lakini anasikiliza. Hallelujah. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Fanya anavyofanya mchungaji.
Hallelujah.
Fanya hivi.
If you talk about me,
Kama utanisema mimi,
I shall not stop choir.
hautanikwaza kwamba niache kwaya.
I will just bend like this.
Sawa, nitainama hivi,
Then I will come to my position.
lakini nitarudi kwenye nafasi yangu.
Sit down, sit down, sit down, sit down, sit down.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kaa chini.
Listen, church.
Sikiliza kanisa.
I am a palm tree.
Mimi ni mtende.
Whatever you do to me,
Chochote utakachofanya juu yangu, mimi nina mizizi tayari chini.
I've got roots. I've got roots.
Nina mizizi tayari.
Pastor, this palm tree, this palm tree, it depends on its growth from the sun.
Mchungaji, huu mti unaoitwa mtende, huu mtende huu, yani huu mtende hutegemea umerefuka kiasi gani kwenda juu.
It depends on the sun.
Yani huwa unategemea sana mionzi ya jua.
Yes. Yes, jua.
Jua.
Hallelujah. It depends on the sun.
Unategemea sana mionzi ya jua.
Not any other source.
Yani haitegemei kitu kingine.
Blessed is the man
Baraka za mwanadamu
who trusts in God,
anayemtegemea Mungu hayako kwa mwanadamu mwenzake.
not in man. Your brother will disappoint you.
Ndugu yako anaweza akakuvunja moyo.
Your sister will disappoint you.
Dada yako anaweza akakuvunja moyo.
But God will never disappoint you.
Lakini Mungu hatakuvunja moyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
It depends on the water down, down, down.
Inategemea mizizi yako imeshuka kiasi gani kwenda chini.
The roots find water down.
Mizizi inashuka inaenda kutafuta maji chini.
Streams of water.
Inatafuta maji kwenye vilindi.
Jesus is my water.
Na Yesu ni maji ya uzima kwako.
Jesus is my water.
Yesu ni maji yako ya uzima.
I am connected to Jesus.
Mimi nimeunganishwa na Yesu.
Nothing can separate me.
Hakuna kitakachonitenga na Yesu.
I am the church.
Mimi ni kanisa.
I am the palm tree.
Mimi ni mtende.
I'll build the church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayatalishinda.
I am the church.
Mimi ni kanisa.
I won't backslide.
Mimi siwezi kutikiswa na jambo lolote.
Hallelujah.
Hallelujah. Kaa kidogo.
What is the problem?
Tatizo ni nini?
The church is big like this.
Kanisa kubwa kama hili.
Alafu unamwambia rafiki yako, unamwambia, hey, mimi nilikuwa na msiba, sikuona wamama, sikuona elder, sikuona nani. You are not a palm tree. Nitaacha kwenda kanisani. Leka nikwambie, I have been a Christian for some time.
Mimi nimekuwa Mkristo kwa kipindi kirefu.
Whether Mwakipesile comes or not, I am a palm tree.
Kama Mwakipesile atakuja kuniona Zambia au hatakuja, mimi bado ni mtende.
Whether your elder does not visit you, be a palm tree.
Kama wazee wa kanisa na mchungaji kamili hawatakutembelea, wewe fanyika mtende.
Just bend like this and come to your position.
Wewe utabendi tu, lakini utarudi kwenye nafasi yako.
Hallelujah.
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 Christianity is a journey.
Ukristo ni safari jamani.
Christianity is a journey.
Ukristo ni safari.
People talk.
Watu watazungumza tu na hawataacha kuzungumza.
And they will never stop talking. My wife one day was walking somewhere. Then they said, we have seen your pastor greeting women, whatever, whatever.
Mke wangu alikuwa anatembea mahali fulani, wakamfuata wakamwambia, tumemwona mchungaji wako mahali fulani anasalimia wanawake fulani huko.
Alifanya hivi.
Alifanya tu hivi akawasikiliza, wanamsukuma na maneno yao.
Alafu alikuja pale pale.
Akarudi kwenye nafasi yake pale pale.
Namfahamu bwana yangu.
Akasema, namfahamu mume wangu.
Palm tree.
Yeye ni mtende.
Palm tree.
Huyo ni mtende.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Be a palm tree.
Wewe fanyika mtende.
One day, I heard the story of a woman.
Siku moja nikasikia habari kuhusu mwanamke mmoja.
Mama, this woman was married to a soldier.
Huyu mwanamke nayetaka kuzungumza habari zake aliolewa na mwanajeshi.
She was married to a soldier.
Aliolewa na mwanajeshi.
She became a Christian,
Akawa Mkristo mzuri,
born again,
akawa ameokoka,
but the husband
lakini mume wake
was a soldier.
alikuwa ni askari.
So this woman said, we are going, in Zambia we say WGM, Women Gospel Ministries. Huko unasema WWI? Okay, kwa tunasema
Mwanamke akasema anataka kwenda kwenye mikutano kama ya WWI.
sisi tunasema Women
Wao wanasema WGM,
GM, Women Gospel Ministries.
Women Gospel Ministries, yani wanazungumzia wanawake wa Injili.
Katiba ile ile. Yeah.
Katiba ni ile ile ya EAGT, lakini wao wanaitwa wanawake wa Injili hivyo tu.
But hallelujah. Then the husband came.
Mume wake akaja.
Mimi nimekuja kukutia moyo tu.
Nimekuja nikutie moyo tu.
So this woman was told, never go To Kamili's church.
Mme wake alishamwambia huyo mwanamke, akamwambia nisikuone kwenda kanisani kwa mchungaji Kamili.
It's an example. The woman went and knelt down.
Mwanamke akaenda nyumbani akapiga magoti.